Kwa taarifa za kimichezo usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Vilabu tunaviangalia vijana wangapi ambao tunaona wanaibuka na miaka 17, 18 wanakuwa kwenye first teams, ni wachache sana, na hata wakiwa wachache wanakuwa coached kiasi gani? Kwa jinsi tulivyo, hata kocha yoyote unayemwajiri wa timu ya taifa anayekuja anajua mimi nakuja result now, kwa sasa hivi tusije hapa kwa ajili ya projects ya muda mrefu, kwa sababu kama taifa bado sisi wenyewe hatujaamini katika miradi ya muda mrefu, tuko tu kwa ajili ya matokeo kwa sasa. Na to be honest inawasaidia kwa sababu kama klabu yeye, hakuna klabu inayojali kuhusu timu ya taifa, wanajijali wao wenyewe na uwekezaji wao. Kwa kama wenyewe wanaona model yao ya matokeo sasa inawasaidia, uwezi ukaja hapo ukamwambia unajua nini, nyie klabu andaeni mradi wa muda mrefu ili uje uisaidie timu ya taifa. I'm sorry, mimi inanisaidia mimi klabu na naweka pesa yangu kwa ajili ya hii klabu, ni taasisi binafsi hizi. Kwa kama zinawasaidia wao wataendelea vile vile. Kwa ni issue ya kwamba klabu tu yenyewe iibuke iseme unajua nini, labda kwa sababu ya kibiashara pengine nahitaji sasa nitengeneze klabu ambayo yenye identity, tunatakiwa kuwa na mradi. Kwa hiyo ni klabu yenyewe iamue, sio ishinikizwe kwamba ni lazima mfanye hivi, vilabu muwe na miradi ya muda mrefu. Wenyewe tu kama klabu waamue kwa utashi wao kwamba labda sisi tunahitaji klabu ya namna fulani, tuanze kutengeneza mradi wa namna fulani.
Kwa hiyo hapo mfano wa La Masia na Spain.
No, ni kwa sababu ni Barcelona hawakuambiwa na Hispania kwamba nyinyi Barcelona inabidi mtengeneze La Masia mcheze aina fulani ya football.
Yeah.
Ni wenyewe tu La Masia waliamua. Real Madrid nao wenyewe nao wana staili yao. Na hata ukienda sasa hivi England, jinsi unavyoona City, sijui unaona nani, Chelsea, na kila mtu na staili yake. Kinachotokea ni kwamba wana produce wachezaji ambao wenye uwezo. Kwa hiyo inakuwa ni issue ya kocha wa timu ya taifa kuunganisha vile vilabu, wale wachezaji wale wanaotoka kwenye vilabu Rashford, Foden, Saka, waunganishe upate proper team. Hata France, kwani wachezaji asilimia inawezekana 80 wa timu ya taifa ya Ufaransa wanacheza nje ya mipaka ya Ufaransa pale ligi ni wachezaji wachache sana utawakuta wanatokea pale ligi 1, Mbappe, sijui Alex Disasi nani, wanatokea pale, lakini wengi wako na huko wanapocheza, mtu yuko Madrid, mtu yuko Juve, mtu yuko wapi, yuko so
Na nafikiri chukulia hata mfano tu Argentina ambao wamechukua kombe la dunia. Kila mtu yuko katika timu yake.
exactly. Nafikiri Argentina maybe, sijui kama kulikuwa na mchezaji ambaye anatokea Argentina, ligi ya Argentina, katika kama yupo labda ni mmoja wawili, lakini sijui kama alikuwepo.
Tena kwa wale waliocheza si.
Lakini yes, lakini wengine wote wako huko Aston Villa wapi. And then kocha, ni kazi yako kutumia zile talents now, jinsi gani ya kuzalisha zile talents na kuzihudumia ziende zikacheze sehemu ambazo ni proper, wanashindana kuunganisha timu ya taifa. Kwa kocha wote wa timu ya taifa ana kazi ngumu sana, kwa sababu ni kila baada ya miezi mitatu minne. Unajua yeye hachezi weekend hadi weekend. Yeye anasubiria qualification ama mashindano yenyewe husika.
Au mechi za kirafiki.
Kwa hiyo mechi za kirafiki kwenye kalenda ya FIFA ama wenyewe tukiamua tu bwana tunahitaji mechi ya kirafiki. Kwa hiyo yani inakuwa hana huo muda mrefu wa kusema kuiandaa timu kama sehemu ambayo kwenye club level. Kwa hiyo yeye anahitaji cream ya wachezaji ambao wako competent kweli kweli.
Kwa hiyo kwa kocha wetu manake hapo tutamvumilia mechi moja mbili. Naye ana goli 5, pia naye ana nafasi kwa sababu 7 toa 5 ni goli 2 tu ambazo kama ukiweza ukazipata kwenye mchezo mmoja. Lakini Moses Phiri ana goli 4 na hao ndo ambao wapo katika kile kinyang'anyiro cha kugombania nafasi hiyo. Lakini mchezo ambao niliutazama zaidi ni mchezo wa Yanga kwa sababu ilikuwa inaonekana ni mechi tough na historia ya Prison na Yanga imekuwa hivyo, lakini kwa mara ya kwanza katika mechi nyingi Yanga wamepata magoli mengi dhidi ya Tanzania Prison. Katika mechi 5 zilizopita 6 ilikuwa 1-1, 1-0, 2-1, lakini goli 4-0 ndio kipigo katika mechi mitano iliyopita, ndio kipigo kikubwa zaidi alichokipokea Prison kutoka kwa Yanga. Ule ugumu wake msimu huu umepotea kwa sababu amepokea goli 7 kutoka kwa Simba katika mechi ya ligi kuu.
Magoli 7?
Yes.
Ndio.
Alipokea kipigo hicho. Kwa hiyo msimu huu kidogo Prison wamekuwa hawako vizuri sana. Ukiangalia hata ile mechi Yanga walipiga mashuti 24. Katika mashuti 24, 18 ni on target.
Ndio.
Kwa unaweza ukaona golikipa alifanya kazi kubwa sana. Golikipa alifanya saves 8 ambazo bado zilipunguza idadi ya magoli ambayo Yanga wangeweza kupata. Lakini Yanga walitengeneza nafasi 14. Katika nafasi 14, nafasi 1 2 3 4 5 6 7 8 kubwa walizipoteza na penati ikiwepo, lakini nafasi 4 wakawa wamezitumia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezo ambao hata possession ukiangalia Yanga walimiliki kwa asilimia kubwa sana katika mechi hii, lakini kwa Diarra alifanya save moja tu ambayo ilimsumbua katika mchezo ule, lakini tofauti na hapo ukiangalia possession ya asilimia 71 kwa 29 ni possession kubwa sana. Kwa hiyo Yanga ule mchezo waliingia, na kitu kingine ambacho nimekigundua ambacho muda mrefu Yanga amekuwa na rekodi hii katika dakika 10 za kipindi cha pili Yanga wanakuwa ni hatari sana kama mchezo uliisha kwa sare katika hafu ya kwanza. Magoli mengi wamekuwa wakipata dakika hizo. Angalia hata ile mfano hata mechi na Zalan tumeona mechi nyingi ambazo hata mechi na Dodoma Jiji imekuwa hivyo.
Ndio.
Mechi nyingi naweza nikatoa mifano mingi sana Yanga ambao wamekuwa wakiingia dakika 10 za kipindi cha pili za kwanza wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hiyo
Kwa sababu Nabi anajua kusoma mchezo.
yes, anajua kusoma mchezo na anajua afanye nini kuweza kubadilisha kile ambacho amekiona. Kwa hiyo ni matokeo ambayo Yanga wamedeserve, walicheza mpira mzuri. Inawezekana wa Prison walikuwa na plani yao lakini haikufanya kazi. Mzize alikuwa hatari sana, ukimwangalia Musonda alikuwa hatari, baadaye akaingia na Mayele, mechi ikaisha hivyo. Kwa hiyo kwa mechi ambayo nilishuhudia kwa ukaribu zaidi ni mechi hii, lakini mechi nyingine niliziangalia kawaida tu, kwa maana ya kuangalia tu kwenye TV na kuona kile ambacho kimetokea. Timu yangu ya KMC nafasi imetengeneza yenyewe, imetolewa yenyewe. Kwa hiyo kawaida.
Ahmed, nataka nimzungumzie yule Mzize. Mchezaji ili uwe kamili kuna vitu inabidi uwe na train. Yule anaonekana a train kabisa penalty. Watu huwa wanakosa penalty, hata wakina Maradona walikosa, lakini ukosaji wake unaonyesha wakati huu unakuwa labda concentration yake iko kwenye ile ni tunaita open play.
Yeah.
Lakini kuna siku Ahmed nadhani umewahi kushuhudia timu zinapiga penalty 11 kwa 10.
Yes.
Yani 10, yani ngoma inakwenda.
Watu wanakwenda tu mpaka goalkeeper anamaliza.
Kwa hiyo wale watano wa kwanza wanaisha, magolikipa wanamalizika, inabidi utrain kila kitu. Wakati niko na Yanga Tunisia, Azizi na Diarra uwaga wana ushindani mkubwa sana wa fouls. Wewe kaa golini, mimi napiga shilingi 10,000 kwa 10,000.
Eh?
Yani wanafanya vitu hivyo mara nyingi.
Wanabeti kabisa.
Fouls zile nini and everything, penalty. Sasa inaonekana Mzize wakati huo anakuwa kuna vitu havifanyi, yani anazingatia tu ile open play. Kwa sababu kuna siku inakuja inakuangukia ile sasa. Inakuangukia kwamba penalty wapigaji watano wamemalizika, wawili wanaofuata wamefunga, watatu, wanne, baadaye unanyanyuliwa wewe unaenda kupiga kile kioja. Mchezaji lazima utrain kila kitu wakati unakuwa foul, lazima utrain kupiga kona, utrain kila kitu kwa sababu wewe inabidi uwe complete package. Sasa siku ile wamemwachia kabisa, inawezekana hata yeye mwenyewe kwa sababu watu Yanga walikuwa wanataka afunge hat-trick.
Yeah.
Lakini inaonekana ingekuwa mechi ya kawaida ambayo yeye hajafunga mabao mawili asingepewa na wala asingehitaji kupiga. Sasa imemwangukia tu, oya kamilisha hiki kitu. Ashajiandaa kufunga mabao magumu, hajajiandaa kufunga bao rahisi ambalo ni la penalty. Kuhusu jinsi gani anazidi kuimarika, ana bahati. Hizi timu sana sana kubwa zenye pressure, Yanga inamuimarisha na anapata nafasi kwa sababu Yanga wako vizuri. Imetokea hata Trent Alexander-Arnold.
Yes.
Wakati huo end team muda wote ina flow. Kwa hiyo hata Kinda anapoingizwa ni rahisi sana na wewe ku hasa Yanga sasa hivi ingekuwa ni Yanga misimu minne nyuma, wala asingekuwa hata anapangwa kwa sababu pressure ilikuwa iko kubwa. Hamna kipindi kizuri cha kumkuza Kinda kama unavyokuwa na timu iliyokamilika kama vile Yanga ilivyokamilika. Kwa hiyo hata wewe unavyoingizwa, kwanza yeye anaenjoy sasa hivi. Angekuwa anachezea timu kwa mfano ile juzi alikuwa yeye ndo anachezea Prisons.
Yeah.
Can you imagine labda angegusa mipira mingapi?
Ingekuwa issue.
Au watu hata wangemtambua kwamba yuko uwanjani.
Au Yanga ile ambayo ilikuwa inamtegemea muhimu.
Inamtegemea sijui Mwilu nini, unatia na yeye kwanza mashabiki wasinge. Ila sasa hivi raha kwake kwa sababu kwanza amezungukwa na wachezaji wa maana, timu ina confidence. Angalia hizo takwimu hizo. Zote zinaonyesha mpira unaelekea wapi muda wote.
Kingine ambacho nakiona kwa haya makosa ambayo anafanya pengine paka penalties, kutokufanya mazoezi, ni vizuri kufanya makosa haya wakati huu sababu umri bado ni mdogo, anajifunza kutokea hapa.